Karibu sana katika sehemu ya sita ya simulizi ya mapungufu ya maisha yangu. Katika sehemu zilizopita tumeona mwanadada Jovi ama Jovita akiingia katika mtafaruku mkubwa na dada yake Rose mara baada ya Rose kuweza kugundua kwamba mdogo wake Jovi ana mahusiano na mpenzi wake ambaye ni Mudi, ambaye alimtoa bikira yake. Lakini hata baada ya kumuuliza Jovi kwamba ana mahusiano na Mudi, Jovi hakukataa. Alisema ndio ana mahusiano na Mudi, huku akiendelea kumpa sifa ya haiba ya umalaya ya kijana huyo Mudi, lakini bado akisema kwamba ni mwanaume aliyetokea kumpenda sana. Pamoja na kusema kuwa anampenda Mudi, anampa wazo dada yake la kuweza kuachana na Mudi, yani wao waachane na Mudi, lakini nyuma ya pazia anasema kwamba anampenda sana Mudi. Yeye aliweza kuachana na Mudi au Rose ambaye ni dada wa Jovi aliweza kuachana na Mudi? Mimi na wewe tupo katika sehemu ya sita. Nisiseme mengi kwa sababu majibu tunayo hapa katika sehemu ya sita ndani ya mapungufu ya maisha yangu. So maisha yangu mimi msimuliaji, bali ni maisha ya Jovi ambaye alianza kutuambia mwanzoni kabisa mwa simulizi hii akisema anajuta na anatamani siku zirudi nyuma akajipange upya. Kwa nini ajute mwanadada Jovi? Tuendelee sehemu ya sita na zinazofuata kuweza kujua ni mapungufu gani yapo ndani ya maisha ya mwanadada huyu ambayo leo hii ametaka kuisimulia jamii na iweze kujifunza kitu kupitia maisha yake. Ni sehemu ya sita. Lakini nikukumbushe tu simulizi hii imeandaliwa na Simulizi Mix Entertainment, na unaweza kuipata simulizi hii na zingine zote za ndani ya Simulizi Mix Entertainment kwa download application ya Simulizi Mix ndani ya Play Store. Ingia Play Store, search Simulizi Mix, utaweza kuipata kiurahisi kabisa na ukaburudika na simulizi hii na maelfu ya simulizi nyingine nzuri zinazoandaliwa na Simulizi Mix Entertainment. Kwa mawasiliano zaidi unaweza kuwasiliana nasi kupitia nambari ya simu 0677 062 012. Tukupe maelekezo zaidi kuhusu application yetu ya Simulizi Mix. Tunaendelea sehemu ya sita. Siku zilizidi kusonga na kama ilivyo kuzama na kuchomoza kwa jua kulisababisha kalenda kuweza kubadilika. Hatimaye siku za likizo zikaisha. Hapo ndipo Rose na Jovita wakarudi tena shuleni. Si wao tu ndio walirudi shuleni mara baada ya likizo kuisha, bali wanafunzi wote wa shule ile walirudi pia. Hakuna hata ambaye alijaribu kuvuta hata kwa siku moja kwa makusudi kutokana na sheria kali za shule ile. Wanafunzi wote walikusanya paredi na kama ilivyo mkuu wa shule na walimu wengine wakahutubia kwa kuwakaribisha tena wanafunzi hao. Muda mchache baadaye waruhusiwa waingie madarasani kuendelea na vipindi. Vipindi viliendelea. Rose muda wote hakuonesha furaha. Furaha yake ile ya awali aliyowahi kuwa nayo hapo awali ilipotea ghafla, na kikubwa kilichokuwa kikimkosesha raha ni uamuzi wake wa kuachana na Mudi. Alikiri kumpenda sana, lakini tabia ile ya kumchanganya na ndugu yake ilimuumiza sana, hivyo hakuwa na namna nyingine zaidi ya kujilazimisha kumtoa moyoni mwake. Alijilazimisha mno, na kuna wakati alijaribu kumkwepa Mudi kila alipokuwa akimuona, hakutaka kabisa kuonana naye. Mudi mara kibao alimuomba msamaha Rose na kuhoji kosa lake kila alipopata nafasi ya kufanya hivyo, lakini Rose hakutaka kumsikiliza wala kuongea naye. Taratibu taratibu Rose alijaribu kumtoa Mudi moyoni mwake na hatimaye alifanikiwa kumtoa kabisa. Lakini hiyo ilikuwa ni tofauti sana kwa Jovita, kwani ndio kwanza alizidisha upendo kwa Mudi. Siku zilisonga huku masomo nayo yakizidi kuyoyoma. Kama ilivyo mabadiliko ya kalenda hupelekea kubadilika kwa miaka na siku kwenda mbele. Hivyo mabadiliko hayo pia yalipelekea kupanda kwa madarasa kwa Rose na mdogo wake Jovita pamoja na Mudi. Hatimaye wakafikia darasa la mwisho, yani kidato cha 4. Wakafanikiwa kufanya mtihani wao kukamilisha kidato hicho. Majibu yakatoka, yalikuwa ni mazuri mno, kwani wanafunzi wote walifanikiwa kufaulu kujiunga na kidato cha 5 kwa madaraja la pili na la kwanza pekee. Ilikuwa ni furaha kwa Rose na Jovita, kwani wao walikuwa miongoni mwa wanafunzi waliofaulu kwa kupata daraja la kwanza. Mudi na yeye alifaulu kwa kupata daraja la pili, ili hali iliyowafanya wengi washangae, kwani alikuwa si mtu wa kujishughulisha na masomo zaidi ya mambo yake yahusianayo na muziki tu. Upande wa wazazi wa Rose walifurahi mno, kwani walijua fika ile ilikuwa ni heshima kwa kitendo cha watoto wao kufanya vyema. Waliwaandalia sherehe kubwa ambayo walialikwa watu mbalimbali ndani ya ukumbi, wakiwemo wanafunzi wenzao. Jovita, mbona una raha ndugu yangu? Rose alimtupia swali Jovita aliyesimama na aliyejitenga ukumbini pale pembeni kidogo na watu, akiwa ameshikilia glasi iliyo na maji ya matunda, huku macho yake akiwa kaelekezea kwenye mlango wa kuingilia ukumbini humo. Watu waliendelea kupata vinywaji huku wakizungumza hili na lile ukumbini humo, huku kwa mbali ulisikika mziki laini wa kuwaburudisha. Hata mama na baba Rose nao waliendelea kuburudika ukumbini mule. Hamna dada, mawazo tu, nipo sawa tu, alijibu Rose akipelekea glasi hiyo ya maji ya matunda kinywani mwake huku akiondoka mahali pale na kumwacha dada yake. Rose alihisi kuna kitu kitakuwa hakipo sawa kwa ndugu yake huyo.
Je, ni kipi? Hakuweza kukijua kwa usahihi zaidi ya kuhisi tu. Alijiongea kuwasogelea rafiki zake waliopo ukumbini kimafungu wakizungumza mawili matatu. Hi guys, niliwaacha wenyewe maskini. Poleni eh? Alizungumza Rose huku akiwa mwingi wa tabasamu akiwafikia rafiki zake hao. Usijali, si tupo hapa tunasikia stori za uongo. Alizungumza mmoja wa marafiki zake wa kike. Aha, John naye kwa uongo, mashallah amejaliwa. Alizungumza Rose na kufanya wote wacheke. Sikilizeni nyie, hamjui lolote nyie. Mi huu sio uongo, ni ukweli bwana. Sema nyie mshazoea kudanganywa. John alizungumza, ambapo ilikuwa ni kawaida yake kila azungumzapo basi lazima wasichana wacheke. John alikuwa ni mmoja wa wanafunzi waliokuwa wakisoma na Rose pamoja na Jovita. Ucheshi wake na stori zake za uongo na kweli ulimfanya wasichana wengi wampende na hata kupewa jina la utani shuleni hapo, Sukari ya Warembo. Kama ilivyo nabii hakubaliki kwao, basi ndivyo hivyo kijana huyo John, kwani wanafunzi wengine wa darasani mwao wa jinsia yake walikuwa hawampendi, na mara nyingi alipokuwa akipiga stori na wadada, basi chini chini wavulana walimpiga majungu. Wakiwa wanaendelea mazungumzo yao, mara sauti kutoka kwa MC wa tafrija hiyo ikasikika. Habari za sasa mabibi na mabwana. Wote wakawa makini kumsikiliza. Nadhani muda mwafaka wa tafrija yetu umewadia. Kama mjuavyo, hii ni tafrija fupi iliyofanywa na Mr. na Mrs. Brown kwa ajili ya kuwapongeza binti zao kwa kuweza kumaliza masomo yao. Sasa tunamkaribisha Mr. Brown ili aweze kufungua tafrija hii pamoja na kuwaleta walengwa hapa mbele. Alimaliza kuzungumza MC huyo na kumpatia mic Mr. Brown. Vigeregere na makofi ndivyo vilivyosikika ndani ya ukumbi huo. Akaipokea mic hiyo na kuanza kuzungumza. Habari za jioni wapendwa katika Bwana, akaanza kwa salamu. Wote waliomo ukumbini wakaitikia, kisha ukafuata ukimya uliotawala kwa muda. Mr. Brown akaendelea kuzungumza. Kama alivyosema ndugu MC, hii ni sherehe ama ni tafrija fupi ya kuwapongeza mabinti zangu kwa kuweza kufanya vyema katika mitihani yao. Niwashukuru sana kwa kuweza kuhudhuria. Sasa bila kupoteza muda, ningependa niwaite mabinti zangu hapa mbele ili tuanze sherehe yetu mara moja. Karibuni mbele ya mabinti zangu. Mr. Brown alizungumza akimalizia na kupiga makofi. Ukumbi mzima ukarindima kwa makofi baada ya watu waliomo humo kupokea makofi ya Mr. Brown. Kwa mwendo wa madaha huku akiwa mwingi wa tabasamu, Rose alijongea mbele, makofi yakarindima. Akafika mbele na kusimama pembeni mwa baba yake wakimsubiria Jovita. Kimya. Wakashangaa. Jovita mama, pita mbele. Mr. Brown akapaza sauti kupitia mic ili kumshtua Jovita popote alipo aweze kusogea mbele ya ukumbi. Kimya. Hakuwa na majibu yoyote. Mr. Brown akashangaa. Naam, huu ukiwa ni mwisho. Je, Jovita kaenda wapi? Au kaenda kumfuata Mudi? Takudanganya bule, mimi sijui. Lakini sehemu ya 7 ndani ya mapungufu ya maisha yangu, tukiendelea kumsoma Jovita na mambo yake. Kitu gani tena hiki? Sherehe imeandaliwa na baba yake na mama yake kwa ajili yake yeye na dada yake Rose. Rose yuko hapa, lakini Jovita katoweka na alikuwa hana furaha, alikuwa na mawazo akitazama mlango wa kuingilia. Je, ni nini alikuwa akisubiria? Nini alichokuwa akitazama? Je, ni kumkosa Mudi wake? Sina cha kusema. Au ni nani mwingine? Au mwalimu? Hapana, sijui, takudanganya. Mimi na wewe tukutane katika sehemu ya 6 kuweza kujua nini kiliendelea. Ni katika mapungufu ya mwanadada Jovita, sio yangu mimi, ila simulizi inaitwa Mapungufu ya Maisha Yangu. Jovita atatuambia yote aliyoweza kuyafanya, ambayo mimi na wewe tumekaa pembeni sasa tukiendelea kuyashuhudia yale yote aliyoweza kuyafanya Jovita hadi kufikia hatua ya kusema, ninapozungumza maneno haya hii leo, ile tabasamu na furaha nilizoea kucheka pamoja na watu wangu wa karibu, leo hii vimekuwa vigeni sana kwangu, kufikia hatua hata ya kutamani dunia irudi nyuma niweze kujipanga upya. Sikuwahi kuwaza kwa ubaya ule niliokuwa nikiutenda leo hii utagharimu maisha yangu kiasi hiki. Jamani, mimi leo hii nimekuwa mtu wa kulia peke yangu na kucheka na mawimbi ya bahari tu. Mimi najuta. Najua upo mbali dada yangu, najua pengine ninapo maneno haya wewe huwezi kuyasikia, lakini wacha tu niseme. Wacha tu niseme. Wacha tu niseme, pengine kusema huku kunaweza kunipunguzia machungu na mateso ya majuto ndani ya moyo wangu. Nisamehe dada, nisamehe dada yangu, nisamehe mwanangu. Aha, ni mwanaye yupi huyo? Tuendelee ndani ya mapungufu ya maisha yake mwanadada huyu Jovita.
Upate mwendelezo wa simulizi hii sasa hivi ndani ya Simulizi Mix App. Ingia Play Store, search Simulizi Mix kama huja download bado application yetu, na utaweza kuipata application yetu, install, jisajili na utaweza kupewa masaa 30 bure kabisa ya kuweza kuperuzi ndani ya application yetu. Itafute simulizi hii Mapungufu ya Maisha Yangu na utaweza kupata mwendelezo wa simulizi hii sasa hivi. Baada ya masaa 30 utahitajika kulipia kifurushi kwa bei nafuu kabisa, kifurushi cha siku moja, cha siku tatu, cha wiki na cha mwezi kwa bei nafuu kabisa, kuweza kuendelea kupata simulizi zetu bomba ndani ya Simulizi Mix App. Asante.